Hoja za kutosha, sio hoja hizi ambazo tunazotengeneza sisi hazitoshi, lakini unaongea na mtu amedeweka. Hoja zenye kutosha. Naita nini wenyewe wengine wanahitaji? Radi adabishi. Huu ni ufedhuli tu. Huu ni ufedhuli tu. Zisikilize radi za Allah anapowaradi nani? Makafiri. Ziangalie. Yaani kuna wakati unatamani kuzisikiliza mara tano. Radi zimeshiba lakini zinakuvuta, ndani yake kuna gingito, kuna sumaku. Radi za leo zina matusi na kashfa, haziwezi kuwa adabishi. Ni kuonesha tu wewe una adabu ni kiasi gani. Radi adabishi alafu zina matusi kwenye dini, ni kuonesha ni kiasi gani wewe una matatizo. Ndio yale tunasema, tulisema juzi kuna an-nasiha, si ndio hivyo? Wazikru wadawa, maneno matatu. Maneno mawili haya kiasilia yanamuhusu Muislamu, ili neno moja linamuhusu asiyekuwa Muislamu. Nasaha na ukumbusho ni ya nani? Yaani ukisikia nasaha au ukumbusha ni Muislamu, ukisikia mlinganie sio Muislamu. Unaelewa? Lakini tazama Qur'ani inamtaka aliyekuwa nje ya Uislamu analinganiwaje? Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Kiasu aksi ni nini? Ikiwa wal mau'izati al hasana, kiasu aksi ni nini? Kuna mawaidha ghairu hasana. Mpaka Mungu anataka wal mau'izati al hasana, maana yake kuna mawaidha mwingine ni kabiha ghairu hasana. Sasa hayo hayatakiwi. Huyu sio Muislamu, bado unatakiwa umwite kwa mawaidha yenye kumvuta. Na ndio maana hata Mungu alipoongea na Musa na brother wake Harun aliwaambiaje? Faqula lahu qawlan layyina. Wanaongea na mtu kafika kujiita yeye nani? Mungu, lakini bado Mungu anawaambia ongeeni naye maneno laini mazuri. Hivi kuna mtu adui kulikoni aliyejifikia kujiita Mungu? Lakini kuna mtu anamwambia Muislamu mwenzake mpumbavu. Ndiyo dawa hiyo? Upumbavu, makhanithi, maduyuthi. Sikilizeni vizuri hizi audio. Wakati mwingine kujua upeo wa ujinga wa mtu nako ni kujua, nayo ni ilmu. Kumjua mtu ni kiasi gani hajitambui, nayo ni ilmu. Fakula lahu qawlan, ndio Uislamu unavyotaka. Mara moja miaka kadhaa nilipata kumsikia Sheikh Hamid Masudi Khatibu Jongo, alisema katika maajabu, mtu anayejiita na akili timamu anabeba dhahabu kwenye tambara la deki la chooni, alafu anakuletea mtu mwenye heshima zako, anakwambia nimekuletea zawadi. Kuna dhahabu, lakini dhahabu ile imezingirizwa kwenye tambara la deki la chooni, anakuletea wewe. Kama mtu mwenye akili timamu, zawadi ile unaipokea? Ni mnanielewa? Yaani dhahabu aliyoikusudia hapa ni Uislamu. Tambara la deki la chooni ilolibebea ni aina ya maneno unayemwambia mtu. Huyo mheshimiwa ni Muislamu, kwa sababu Muislamu kama Muislamu by nature, kitendo cha kuwa Muislamu tu, basi mtu huyo ni mheshimiwa na ana nuru ya Mwenyezi Mungu. Ndio Qur'an inavyosema, afaman sharaha sadrahu lilislami fahuwa ala nurin min rabbi. Kwa unapomwona Muislamu simchukulie tu mtu mmoja fulafula. Mwenyezi Mungu anasema afaman sharaha sadrahu lilislami, hakika yule ambaye, istifamu takriri hiyo, hakika yule ambaye Mwenyezi Mungu ameufungua moyo wake akaukubali kwenye Uislamu, basi jueni huyo anaishi katika nuru ya Allah. Anaishi kwenye nini? Nuru. Kwa hiyo kila Muislamu anaishi katika nini? Ndio Qur'an. Ndio maana nawaambia tusomeni sana Qur'an, acheni punguzeni kusoma maneno ya watu. Fahuwa ala nuri min rabbi, mtu huyu anayetembea kwenye nuru ya Allah, wewe ndio unaongea naye kwa kumtukana.
Hata utalii utakuwa ibada kama umenuia ibada, sababu Mwenyezi Mungu kaimiza utalii, awalam yasiru fil ardh. Utalii, wewe unaona utalii uhuni, uko mbali na Qur'ani. Kama umekusudia ibada, utalii ni ibada, kwa sababu ni elekezo katika maelekezo ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Umepata fedha, toka. Unang'ang'ania Maputo toka uzaliwa, unatoka ndevu Maputo tu, hata Segerea upajui. Alafu unawapigia simu kwenu huko Ndanda, unaambia mimi mtu wa Dar es Salaam. Dar es Salaam unajua Maputo tu. Dar es Salaam, mimi naishi Dar es Salaam, mimi mwenyeji kabisa. Dar es Salaam unapajua, Tandale unapajua, kwa Mtogole unapajua. Sasa Mungu anataka utoke mjomba. Uzalinaleke upo? Awalam yasiru fil ardhi, hivi kwa nini hawatembei kwenye dunia? Ukipata fedha na wewe ruka, nenda Zimbabwe, South Africa, Botswana, Angola, ikiwezekana unahama na bara la Ulaya, bara la Asia, bara la Amerika. Qur'ani haijaelekeza kuswali na kufunga tu, Qur'ani imeelekeza mpaka kutembea. Na ndio maana Imamu Shafi alisema safir tajid iwadan amman tufariqu. Wakati mwingine majungu yanazidi kwa sababu watu hawajatembea. Ule ushamba unamsababisha mtu awe imamu wa majungu. Watu wanakuwa maimamu kwenye kuswali, wewe unakuwa imamu wa majungu alafu unatamba. Uliza watu, mimi nani? Mimi ndio bingwa wa fitna. Inna lillahi, toka wewe. Wanasema ukimuona mtu kateua kufanya kazi, ameteua umaskini. Hayupo mtu anatajirika kwa kufanya kazi. Ni ratibun muhaddadun, ni kipato maalumu. Utalipwa mshahara 150,000, 200,000, 300,000, 500,000, ni ratibu muhaddad. Lakini wakutajirika kiasili ni wale wanaoshughulika na ardhi, kilimo, madini. Kule unategemea utakachokipata Allah atakachokupa. Ushughuliki na kilimo ukijua nataka kuvuna gunia 10, lakini kila anayefanya kazi anajua ikifika mwisho wa mwezi ngapi, anajua pesa hiyo unaitaka kula, unataka kuvaa, familia yako, unataka watoto, unataka usomeshe, unataka kila kitu. Mpaka ikifika tarehe 18 imekwisha, unaishi kwa wallahi wa billahi. Na hapo sikwambii namna anavotelekezwa mwalimu wa madrasa. Watu wanaujua ugumu wa maisha, lakini mwalimu wa madrasa ndio anatelekezwa ghaya. Maisha yalivyokuwa magumu, bado tunamtupa mwalimu wa madrasa. Alafu sio kumtupa tu, na kusemwa vibaya, atasemwa vibaya. Yule mpuzi anaonekana mpuzi kwenye kutafuta hela, na yeye awasusi watoto wenu. Yeye analijua jukumu lake. Allah amempa Qur'ani, anatakiwa aitoe akaifundishe. Qur'ani amepewa na Allah, anasimama kwenye jukumu lake, na nyinyi chezeni jukumu lenu. Ndio maneno ya Imamu Shafi, annasu linnasi min hadarin wa min badawin ba'dhuhum li ba'dhin wa in lam yash'uru khadamun. Sikize bwana mkubwa, annasu linnasi, watu wapo kwa ajili ya watu. Watu wapo kwa ajili ya nini? Wewe kama umeteua kuwa ni mwalimu, basi jua wewe upo kwa ajili ya watu, wasomeshe kisawasawa. Acha kusomesha watoto wa watu huku una chati. Somesha mtoto ila fi Quraish, yeye anatamka ila fi Quraish, atamki kafu atamki ra, badala ya Quraish Quraish, na wewe unaendelea kwa sababu una chati. Ila fi rihlata shitai wa ila fi rihlata shitai, na wewe unakwenda naye tu, umefuta hiyo mwingine. Annasu linnasi. Juzi tumesema maneno ya Mtume, inna Allaha kataba al-ihsana, Allah amelazimisha, amewajibisha kufanya vizuri kwenye kila tufanyalo. You are needed to be care. Uwe makini kweli kweli, usije ukafanya kazi usiyotumwa.
Wewe una majukumu yako umepewa katika dunia, fanya yako. Usifanye kazi ambayo hujatumwa. Fanya ibada, tafuta noti, lea familia yako, heshimu watu. Ndio majukumu yako hayo. Wewe huna majukumu ya kukagua watu, huyu kaswali swali vipi? Hiyo sio kazi yako. Kama una nasaha mfate, mpe nasaha. Sijamuona wiki, kaacha kuswali, analewa siku sijamuona. Yani kitendo cha kumuona kutomuona msikitini ushamhukumu sasa hivi kaacha kuswali kwa sababu humuoni. Wewe unafanya kazi usiotumwa. Mungu hajakutuma hiyo. Mtu mmoja anasema, anauliza, sasa si tutajuaje kama hili umefanya kwa si tutajuaje? Kwani wewe umetumwa kazi hiyo kaguya watu? Kakutuma nani? Wama alaina, wewe kazi yako kufikisha ujumbe, umemaliza. Sasa unakwenda kufanya kazi usiyotumwa. Shehe gani yule? Naye anavaa suti. Hii dunia imeharibika hii. Mashehe zamani ilikuwa wanavaa kanzu na vilemba. Aya gani imekuja ushehe kuvaa kanzu? Si wajibu.
Hayya 'alal falah.
Konstantinia ni kuonesha namna gani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye anayoyasema ametumwa, hana la kwake. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yaliyotimia mwaka 628 kama tulivyoeleza jana, Kisra alipoangushwa na jeshi linaloongozwa na mwanawe Shiraihi, vita iliyotokea katika mji wa Ninawa, walimalizwa katika daraja la Dejla. Ili lipate kuwa somo kwetu sote na kila atakayekisoma kisa hiki kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipanga lake, akiahidi lake, haliendi kinyume. Anasema na wale, lakini pia mimbabi iyaki ani fasma'i ya jara, na sisi ndiyo twaguswa hasa. Awalam yatafakkaru fi anfusihim litawbikhi wattaqri, istifhamu tawbikhi wattaqri. Allah hapa haulizi kwa maana ya wewe ulete majibu, anauliza kwa maana anakaripa, anawasema wale na wale wote ambao watapita nyayo zao katika sisi. Awalam yatafakkaru, hivi ni kwa nini hasa hawatafakari fi anfusihim? Kwa nini hawatafakari? Sio kuwaza. Kwa nini hawatafakari ndani ya nafsi zao? Wakapata majibu haya: ma khalaqa Allahu samawati wal arda, kuwa Allah kuziumba mbingu saba wala ardhi saba, wama bainahuma, na vyote vilivyomo kati ya mbingu hizo na ardhi hizo, illa bilhaq. Kwa nia watafakari katika sura hiyo ambayo ni kasrul habisa, an-nafi wal ithbat, ma alafu illa, isipokuwa itategemea imma tutaifanya ba usababia, isipokuwa kwa sababu ya kuitangaza haki. Amefanya hivi illa bilhaqi, endapo tutaifanya ba usababia.
Isipokuwa kwa sababu ya haki. Uumbwaji huu watu watazame, wataona haki, watamuona Allah wakitazama mbingu na ardhi. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, ndio hivi. Alafu nini? Ma tara fi khalqi rrahmani, bado farji'il basara. Yani unapata darsa kupitia kuitazama mbingu na ardhi na vilivyomo, utaona ukweli na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mjue Mungu kupitia mbingu na ardhi na vilivyomo, illa bilhaq. Naifanya ba'u kuwa sababia. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Chukua hapo uumbwaji huu, chukua somo wa mbingu na ardhi, na ule mpishano unakuja usiku unaondoka mchana, unakuja mchana unaondoka usiku. Wakati mwingine inatokea usiku na kuwa mrefu kuliko mchana, na kuna wakati mchana unakuwa mrefu kuliko usiku. Haya la ayati liulil albab, la lamu muzahlaqa imekuja kuongeza msisitizo. Hakika hizo zote ni alama za uwepo wa Mungu na uwezo wake, lakini hakuna atakayejua isipokuwa nani? Ulil albab. Illa bilhaq. Umeifanya ba'u kuwa sababia, na unaweza ukaifanya ba'u hiyo ni mulasaka, ukaifanya kuwa ba'ul mulasaka. Awalam yatafakkaru, hivi ni kwa nini hawatafakari, hawasafirishi akili zao? Fi anfusihim, unaweza ukaifanya ala taqdiri almahzufi, walau fi anfusihim, wakasafirisha akili wakakagua na kutafakari ijapo kwa kimoyomoyo. Nini wakitafakari? Ma khalaqa Allahu samawati wal arda wa ma bainahuma, kwa hakuumba Allah subhanahu wa ta'ala mbingu saba na ardhi saba, wa ma bainahuma, wa ma, na wala kuviumba vile vyote ambavyo kwamba bainahuma, vilivyomo ndani ya mbingu saba na ardhi saba, illa bilhaqi. Sasa mulasaka, isipokuwa khalaqahunna bilhaqi, lazima ukadirie illa bilhaqi unapoifanya mulasaka, ay illa khalaqahunna bilhaqi, isipokuwa aliviumba hivyo vyote hali vikiambatana na haki, hali vikiambatana na haki. Umeigeuza, umeitoa kwenye sababia, unaifanya kuwa bau elmulasaqa. Wa ajalin musamma, na ameviumba hivyo kwa muda maalum. Sema watu wa akida, likulli shay'in ajalun walidunya ajalun, kila kitu kina muda wake wa kuanza na kina muda wake wa kuisha. Ukifurahia kupata watoto, basi kutoka siku hiyo uliyopata mtoto ndio mwanzo wake, jua mtoto huyo ana mwisho wake wa kuishi duniani. Likulli shay'in ajalun walidunya wa ajalin musamma, na kwa muda maalum uliotajwa, uliopangwa, kwamba mbingu saba zilianza siku fulani na zitakoma hivyo, na vilivyomo ndani, mimi na wewe, kama walivyokuwa wazee wetu na wazee wa wazee wetu. Usisahau moja ya maudhui tulizozitaja zinaguswa na suwarul Makkiya, sura za Maka, ithbatu al-aqidati al-islamiyati as-sahiha wa tahqiquha baina an-nas, Moja katika topic za sura ama aya za Maka ni kuthibitisha itikadi sahihi ya Uislamu na kuikita na kuisimika na kuiweka katika nyoyo za watu kwamba hii ni itikadi sahihi. Sasa illa bilhaqi wa ajalin musamma, unatakiwa usome kitu hapo. Unapoishi juu ya mgongo wa dunia ujue wa ajalin musamma, wewe una muda wako maalum. Unapofanya fitna, unapofanya hasadi, unapotengeneza majungu, unapodhulumu vya watu, unapo akida yako ikome hapa, wa ajalin. Uishi ukiwa na itikadi hiyo. Hata wewe unayeswali wa ajalin, jua nina muda wa mwisho. Je, katika swala zangu, katika funga zangu na mapumziko na half time, kwa sababu wa ajali musamma. Na hayupo mmoja katika watu anayejua mwisho wake ni miaka mingapi, miezi mingapi, hayupo. Manake pambania akhera yako ukijua wa ajali musamma, na mwisho wangu nikicheza imekula kwangu. Mbingu saba, ardhi saba, Allah ameziumba kwa sababu ya kuutangazia ulimwengu haki na uwezo wa Allah, na imeambatana na haki, wabitali ina muda wake. Wa fi'lan, mimi na wewe tuna muda wetu, si ndio? Wa inna kathiran minan nasi biliqa'i rabbihim lakafirun. Kitu kipya, kitu kipya tokea tuanze sura, tokea tuianze sura hii, kitu kipya. Sasa wewe utafanya iktibasul maanawi, usiangalie kuna iktibasul lafdhi tu, bali pia kuna iktibasu al-maanawi. Wa inna kathiran minan nasi biliqa'i rabbihim lakafirun, na kwa hakika walio wengi miongoni mwa watu biliqa'i rabbihim, ifanye bau kuwa takhsisia, kwa imekuja kuwakilisha fi, ifanye bau kuwa takhsisia, imemwakilisha fi, kuhusiana na makutano yao na Mola wao, lakafiruna, hakika ni wenye kupinga. Walio wengi katika watu ni wenye kupinga, na hapo kuna takdimun ma haquhu ta'khir. Wenyewe wanasema kuna zile dawai ladhati alqurani, dawai ladhati alqurani, vyanzo vya utamu na ladha ya Qurani vitatu. Tunasema Qurani ina utamu wake. Sasa kuna vyanzo vya utamu. Kuna ile ladhatul Qurani al-asliya by nature, ya kwanza kabisa yenyewe kama yenyewe Qurani ni tamu. Chanzo cha kwanza ni ile al-asli, natural. Alafu pili wakasema ladhatu tansiqi maani al-Qurani, kuna ladha ule mpangilio wa maana zake, yani mpaka maana za Qurani zimepangilia, zitoke tu afu al-khatir. Kuna ile ladhatu tansiqi maani al-Qur'an, ladha ya ule mpangilio wenyewe wa maana zake zimepangwa hivyo. Alafu tatu wanasema kuna ile ladhatul Qur'ani abra alfununi, Ladhatul Qur'ani abra alfununi, kuna utamu wa Qur'ani ambao wanaupata msomi wa nyongeza, yani wewe mbugila mbugila uoni. Ladha hizi zina kwa mujibu wa fani. Hata nyie mnaosoma elimu yenu isiyokuwa na udhu, kuna vitu mo vinaongeza, na nyinyi pia huwa mnatulingishia hivyo. Muna grammar, muna phonology, sijui mna vidudu gani, mnavijua wenyewe huko kwenye elimu yenu, sio hitaji udhu. Basi pia katika Qur'ani ndio utamu zaidi. Sasa zile fani ukizijua ndio unakwenda, ndio unaona tunawakumbusha vijana wale talabatul ilmi wenzetu, tunavitaja taja vitu ili wapupie kusoma wakavione, wataona ongezeko la utamu wa Qur'ani. Yani hii ya kawaida unavyoisikia anasikiliza msikilizaji na tunaipata kupitia kusoma, lakini kuna vitu vingine ukivisoma vinakuongezea ladha. Sasa kuna kitu hapa kinaitwa muraatul fawasili bilharfi al-akhir. Katika zile muhassinati albadi'iyya kuna muraatul fawasili bilharfi al-akhiri, na kama isingekuwa Qur'ani tunaita saj'i. Maana saj'i endapo itakuwa sio Qur'ani, ikishakuwa Qur'ani haitwi saj'i, ni muraatul fawasili bilharfi al-akhiri, kuvizingatia vituo kwa uwiano wa herufi ya mwisho. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir, hivyo inakwenda. Sasa ima inazingatiwa herufi, ima unazingatiwa mshuko, yote inaitwa muraatul fawasili bil harfi al-akhir. Sasa hapa ndo kuna kitu hicho tunaita taqdimun ma haqquhu ta'khir, ni kwa sababu ya hili muraatul fawasili bil harfi al-akhir. Maana hapa ilikuwa asili yake nini? Wa inna kathiran minan nasi lakafiruna biliqa'i rabbihim, maneno yalitaka yakae hivyo. Wa inna kathiran minan nasi, kwa sababu hii ndio habari ya inna imeambatana na lamul muzahlaqa, taukidu thani wa taukidu thalith ni taukidu bisiyaq, kwa sababu imekuja katika sura ya jumla ismiya, kwa kuna taukidi tatu hapo: inna, lamul muzahlaqa na siyaq. Usisome Qur'ani wewe kama unaimba nyimbo za deda kwenu kule. Qur'ani inatakiwa ukague kalimatan kalimatan. Sasa Mungu kataka hii muraatul fawasili bil harfi al akhir, akafanya taqdimun ma haqu ta'khir la li ifadati al hasri. Usije ukasema hiyo imekuja kufidisha hasri, la. Usije ukadhani kila takdimu ma haqu ta'khir inafidisha hasri. Kila mmoja apate haki yake. Wale watu wa darasani wapate vitu vyao, na wale watu wa mawaidha nao wapate vitu vyao, na wale ambao ndio wanaanza kusoma wahamasishwe kutoa, yani wasiache kusoma. Usione tunafanya hivi afu al-khatir. Kila mmoja tunamzingatia apate cha kwake. Wa inna kathiran minan nasi lakafiruna biliqa'i rabbihim, ndio asili ya maneno. Sasa tunachunga huo mshuko wa mwisho. Angalia tulipotoka, tunasimama na nuni, la ya'lamun hum ghafilun lakafirun yadhlimun yasta. Umeiona hiyo tunavotua? Hiyo ndio inaitwa muraatul fawasili bil harfi al akhiri. Sasa ingekuja vile maneno yangekataa, na Qur'ani ina utamu wake, ndio tunasema hiyo ladhatul Qur'ani abra alfununi. Kuna zile ladha tamu za Qur'ani, yani utazipata kupitia nini? Fani, taaluma.
Wewe ukishika msahafu wa Kiswahili unaona raha ya kawaida, lakini sasa yule mtu ambaye kakaa darasani kuna vitu vingine anaviona havionekani kwa macho vitobo, utapiga furu na usivione. Sasa yule aliyekaa darasani anajua hapo kuna kitu fulani, na hiyo sasa ndiyo ilmu. Ukisikia ilmu, kukiona kitu kwenye elimu alafu wengine hawajaona. Sio kwa sababu mimi mtaalamu wa kula, shekhe, kila mtu anajua, atapaka anajua kula. Hakuna utaalamu wa kula, wewe unakula sana tu. Wewe unakula sana tu. Mimi mtaalamu wa kutoa kamasi, nani asiyejua? Labda utuambie una adabu katika kutoa kamasi, utoe mbele za watu, labda kama una adabu, lakini si utaalamu. Ilmu jambo lingine shekhe. Wal ilmu idraku al-ma'lumi ala ma huwa bihi fil waqi'i. Al-ilmu idraku al-ma'lumi ala ma huwa bihi fil waqi'i. Ukisikia elimu ni kukijua kitu vile kilivyo. Wenyewe wanasema A to Z. Wewe unakijua hicho. Wa inna kathiran minan nasi, na hakika walio wengi katika watu, biliqai rabbihim, kuhusiana na makutano yao na Mola wao, la kafiruna, hakika ni wenye kupinga. Hiyo lamu siangushe, Mungu kaiweka makusudi hiyo. Kila siku nasema ukiona kitu Mungu kakiweka kina kazi, labda wewe ndio utakuwa huna kazi. Kwa nini kaiweka hiyo la? Imekuja lamu muzahlaqa kwa sababu asili yake ni lamu libtida. Amejiwa na mgeni mwanzo, imekuja inna, yeye kasema nakwenda mbele, kama ile kule katika surati Yusuf, la Yusuf wa akhu. Lamu ile ndiyo hii, imebadilika ilipokaa tu. Ikikaa mwanzo lamu libtida, ikikaa kwenye habari lamu muzahlaqa. Kazi ni ile ile. Omar, unatoa macho baba. Soma. Wewe sio unajua sika na rasti tu. Ala. Yaani wewe unajua sika na rasti tu na ajemi ndio unaonesha mwamba wako. Watu wakiitaja inna hujui ndio nini, kiungo cha pilau cha biriani. Ala. Umo kwenye sika imo nayo inna. Au sio? Awalam yasiru lam yazal Allah subhanahu wa ta'ala yuwabbihu alkafirina aljahidina lirisalati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Bado Rabbul Izzati wal Jalali anawakaripia wabishi wenye kupinga ujumbe huu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado anawakaripia, anataka warudi katika mstari. Awalam yasiru, nyuma amesemaje? Awalam yatafakkaru, awalam yasiru fil ardh. Wasiyahatu ibadatun in nawaita al-ibada, wasiyahatu ibadatun in nawaita al-ibada. Hata utalii utakuwa ibada kama umenuia ibada, sababu Mwenyezi Mungu kaimiza utalii. Awalam yasiru fil ardh, utalii. Wewe unaona utalii uhuni, uko mbali na Qur'ani. Kama umekusudia ibada, utalii ni ibada, kwa sababu ni elekezo katika maelekezo ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Umepata fedha toka, wewe unang'ang'ania Maputo toka uzaliwa, unatoka ndevu Maputo tu, hata Segerea upajui. Alafu unawapigia simu kwenu huko Ndanda, unaambia mimi mtu wa Dar es Salaam. Dar es Salaam unajua Maputo tu. Dar es Salaam, mimi naishi Dar es Salaam, mimi mwenyeji kabisa. Dar es Salaam unapajua Tandale, unapajua kwa Mtogole, unapajua. Sasa Mungu anataka utoke mjomba. Uzalinaleke upo? Mnacheka huyu hapa mjukuu wake. Tunaye hapa. Hajakufa Darwesh. Mjukuu wake yupo.
Muda wote naye anaruka.
Ha?
Muda wote naye anaruka.
Muda wote naye anakuwa rocket.
Awalam yasiru fil ardhi, hivi kwa nini hawatembei kwenye dunia? Ukipata fedha na wewe ruka, nenda Zimbabwe, South Africa, Botswana, Angola, ikiwezekana unahama na bara la Ulaya, bara la Asia, bara la Amerika. Qur'ani haijaelekeza kuswali na kufunga tu, Qur'ani imeelekeza mpaka kutembea. Na ndio maana Imamu Shafi alisema safir tajid iwadan amman tufariqu. Wakati mwingine majungu yanazidi kwa sababu watu hawajatembea. Ule ushamba unamsababisha mtu awe imamu wa majungu. Watu wanakuwa maimamu kwenye kuswali, wewe unakuwa imamu wa majungu alafu unatamba. Uliza watu, mi nani? Mi ndio bingwa wa fitna. Inna lillahi, toka wewe, tembea. Awalam yasiru fil ardh, hata kwenye kula inawezekana mapishi yanayopikwa kwenu ukaenda sehemu nyingine ukakuta aina nyingine ya mapishi na pengine chakula kile kile, wabitali inawezekana mapishi hayo yakawa matamu zaidi kuliko ni mapishi uliyoyazoea. Awalam yasiru fil ardh, toka mjomba. Fayanzuru, hii sasa fa usababia ili ipate kuwa sababu ya kujionea. Kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, ipate kuwa sababu ya kujionea ni namna gani ulikuwa mwisho, ni namna gani ulikuwa mwisho wa wale ambao walikuwepo duniani min qablihim. Na hiyo mimi nimekuja hapo zaidatul litakid, kaifa kana aqibatu qablahum, na bora ingekuwa man, hiyo ni min, si ndio hivyo? Ni namna gani ulikuwa mwisho wale ambao walikuwapo duniani kabla yao. Ehe, huko nyuma huko Mungu sasa anakusimulia. Tembea utaona. Kanu ashadda minhum quwwatan, tamyizi hiyo Walikuwa hao waliokuwepo nyuma huko, kanu walikuwa wao, ashadda minhum, ni madhubuti zaidi kuliko wao wa sasa, ni ngangali zaidi kuliko ni wao wa sasa. Ngangali zaidi kwenye nini? Quwwatan, kwa nguvu. Wewe na mtu anakula kajitahidi, anakula kilo nyingi na kwa habari ya mtaa anakula kilo 1.5. Kuna watu wamekula mpaka kilo 10 jilsa wahida. Nyi mafungu matano ya miogo mnafuturu watu 32. Kuna watu hiyo futari hiyo mafungu matano ya miogo na maharage kilo 1.5 ilikuwa ni kifungua kinywa, hajakula bado. Niliwasimulia juzi pale nyumbani tumemaliza kufuturu, babangu nimeshuhudia akila kilo 2 ya ugali na maharage na madafu 10 na maji yake, kikazi kimoja. Shule ya Azimio ninasoma open day, alikuwa na ndugu yake mmoja wanashindana, alipiga pale, wakaja wakaondoa walimu zile kreti. Kreti mbili kanywa peke yake, na bado alikuwa anaendelea, wamemnyang'anya, watamaliza zote. Kreti ngapi? Soda ngapi hizo? 48. Ndio kasukutua anaanza kwenda. Hao wa leo kuna vyuma huko. Wathamuda alladhina jabu sakhra, yani hawawezi kukaa nyumba hizi. Chumba kimoja kinatosha kipande cha kutoka kichwani mpaka kiunoni. Yanakaaje mwe? Utakaa kama nyoka ajizingilize. Walikwenda kutoboa mapango, ndo kuna mtosha yeye alale humo. Jabu sakhra, majangwani, bilwadi ai filwadi. Mtu mmoja analala kichwa chake kinakaa pale mbele, miguu inafika kule, sio mundani ya toshi.
Katika mababu wa mababu wa mababu zangu yupo mzee alikuwa anaitwa Mzee Selemani Selemani. Hili jina la Selemani mnavyolisikia, yupo Selemani Mziwanda. Yasi kipo chuma hicho Mzee Selemani Selemani. Wanasema wamepunguza, limejengewa kaburi lake. Nimefika mimi. Mzee Selemani Selemani. Wanasema limepunguzwa, sio hapa, linaendelea futi 14. Futi ngapi? Sasa sijui urefu ilifika 18, 20 sijui. Chuma hicho katika sisi. Sasa ukitaka kufuata asili, akitokea mtu kwetu toleo la mwisho tunashtuka. Katoka wapi? Sisi hatuna toleo la mwisho. Allah anatuambia tukitembea tutaona namna gani mafedhuli wabishi aliwanyosha hao. Kanu ashadda minhum, walikuwa hao ni ngangari zaidi kuliko ni wao. Kipande gani? Quwwatan, kwa nguvu. Lakini hao wa atharu al-ardha, wa atharu, sio wa atharu we, wa atharu al-ardha, athara yuthiru. Na hao walilima ardhi, walishughulika na kilimo ardhini, wa amaruha, na waliijenga ardhi hiyo akthara, kwa wingi zaidi, kwa ukubwa zaidi, kwa upana zaidi. Anakaa babu yako analima yeye na mkewe na wajukuu. Babu yako anajisifia na shamba kubwa eka 2.5. Sasa hao mtu analima eka 600, hahitaji greda wala trekta, yeye mwenyewe. Wa atharu al-ardha wa amaruha akthara mimma amaruha. Wa atharu al-ardha, na walishughulika na vilimo vya ardhini. Wa amaruha, na walijenga na kuiamirisha. Ukipita unajua wanaishi watu, sababu mashamba ya kilimo ni dalili kuna watu. Wa amaruha, na waliamirisha ardhi hiyo akthara, kwa ukubwa zaidi, kwa upana zaidi. Leo bado unakwenda Rufiji, Kilwa na Mtwara huko bado kuna maeneo makubwa hayajaguswa, lakini watu wake wanalalamika njaa, na Mungu kawapa. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Mungu anataka tutoke tukalime, sio unaganda tu na umatonya Dar es Salaam hapa, utamuona Mungu refa anaminya upande mmoja. Sasa hao walikuwa ngangali, walikuwa madhubuti. Wa atharu al-ardha wa amaruha akthara, walilima ardhi na wakaijenga wakaiamirisha ardhi akthara mimma amaruha, kwa kiasi kikubwa zaidi. Akthara ismu tafdhili hiyo, kwa kiasi kikubwa zaidi. Niliwahi kusema mara moja hapa katika darasa zetu na maeneo mengine mbalimbali, wanasema ukimuona mtu kateua kufanya kazi ameteua umaskini. Hayupo mtu anatajirika kwa kufanya kazi. Ni ratibun muhaddadun, ni kipato maalumu. Utalipwa mshahara 150,000, 200,000, 300,000, 500,000, ni ratibu muhaddad. Lakini wakutajirika kiasili ni wale wanaoshughulika na ardhi, kilimo, madini. Kule unategemea utakachokipata Allah atakachokupa. Ushughuliki na kilimo ukijua nataka kuvuna gunia 10, lakini kila anayefanya kazi anajua ikifika mwisho wa mwezi ngapi, anajua pesa hiyo unaitaka kula, unataka kuvaa, familia yako, unataka watoto, unataka usomeshe, unataka kila kitu, mpaka ikifika tarehe 18 imekwisha, unaishi kwa wallahi wa billahi. Na hapo sikwambii namna anavotelekezwa mwalimu wa madrasa. Watu wanaujua ugumu wa maisha, lakini mwalimu wa madrasa ndio anatelekezwa ghaya.
Maisha yalivyokuwa magumu, bado tunamtupa mwalimu wa madrasa. Alafu sio kumtupa tu, na kusemwa vibaya, atasemwa vibaya. Yule mpuzi kwenye, anaonekana mpuzi kwenye kutafuta hela, na yeye awasusi watoto wenu. Yeye analijua jukumu lake. Allah amempa Qur'ani, anatakiwa aitoe akaifundishe. Qur'ani amepewa na Allah, anasimama kwenye jukumu lake, na nyinyi chezeni jukumu lenu. Ndio maneno ya Imamu Shafi, annasu linnasi min hadarin wa min badawin ba'dhuhum li ba'dhin wa in lam yash'uru khadamun. Sikiza bwana mkubwa, annasu linnasi, watu wapo kwa ajili ya watu. Watu wapo kwa ajili ya nini? Wewe kama umeteua kuwa ni mwalimu, basi jua wewe upo kwa ajili ya watu, wasomeshe kisawasawa. Acha kusomesha watoto wa watu huku una chati. Somesha mtoto ila fi Quraish, yeye anatamka ila fi Quraish, atamki kafu atamki ra, badala ya Quraish Quraish, na wewe unaendelea kwa sababu una chati. Ila fi rihlata shitai wa ila fi rihlata shitai, na wewe unakwenda naye tu, umefuta hiyo mwingine. Annasu linnasi. Juzi tumesema maneno ya Mtume, inna Allaha kataba al-ihsana, Allah amelazimisha, amewajibisha kufanya vizuri kwenye kila tufanyalo. Annasu linnas min hadarin wa min badawi, sawa walikuwa watu hao ni wa mijini au wa mashambani, ajijue mtu yupo kwa ajili ya nani? Ya mwingine. Ba'dhuhum li ba'dhin wa in lam yash'uru khadamun, taqdima haqu ta'khiri. Ba'dhuhum khadamun li ba'dhin wa in lam yash'uru, baadhi yao wanakuwa ni watumishi wa wengine hata kama wenyewe hawahisi kwamba tunawatumikia. Yani hapa nilipo mimi nakutumikieni, hata kama mimi mwenyewe najiona mjanja, hapa nakutumikieni. Kile kidogo alichoniruzuku Mwenyezi Mungu ni wajibu wangu kuwapa wenzangu. Ba'dhuhum li ba'dhin wa in lam yash'uru khadamun, ba'dhuhum khadamun li ba'dhin wa in lam yash'uru. Lakini hata hawa nao akina Khidma Mtoro, si vitu gani wanajijua wenyewe huko mbele. Hawa nao wanatumikia wengine kwa sababu wanachukua darsa katika mashehe mbalimbali, wanawapelekea Waislamu. Na sisi jukumu letu wenyewe mnaita kufanyaje? Kusubscribe, si vitu vingine naogopa tusije tukajing'ata. Hizo jukumu letu na sisi kufanya hayo, tuone wao jitihada zao sasa washafanya, na sisi jitihada zetu. Ndio maana mara nyingi huwa ninasema unapokuwa duniani, na nyuma tumesema wa ajali musamma, you are needed to be care. Uwe makini kweli kweli, usije ukafanya kazi usiyotumwa. Wewe una majukumu yako umepewa katika dunia, fanya yako, usifanye kazi ambayo hujatumwa. Fanya ibada, tafuta noti, lea familia yako, heshimu watu, ndio majukumu yako hayo. Wewe huna majukumu ya kukagua watu, huyu kaswali swali vipi? Hiyo sio kazi yako. Kama una nasaha mfate, mpe nasaha. Sijamuona wiki, kaacha kuswali, analewa siku, sijamuona. Yani kitendo cha kumuona kutomuona msikitini ushamhukumu sasa hivi kaacha kuswali kwa sababu humuoni. Wewe unafanya kazi usiotumwa. Mungu hajakutuma hiyo. Mtu mmoja anasema, anauliza, sasa si tutajuaje kama hili umefanya kwa si tutajuaje? Kwani wewe umetumwa kazi hiyo kaguya watu? Kakutuma nani? Wama alaina, we kazi yako kufikisha ujumbe, umemaliza. Sasa unakwenda kufanya kazi usiyotumwa. Shehe gani yule? Naye anavaa suti. Hii dunia imeharibika hii. Mashehe zamani ilikuwa wanavaa kanzu na vilemba. Dunia imeharibika, shehe naye anachomekea. Shehe unafanya kazi hujatumwa. Aya gani imekuja ushehe kuvaa kanzu? Si wajibu. Hivi jamani, mnanielewa uzuri? Wajaa Wajaatuhum rusuluhum bilbayinat, wale ambao waliamirisha waliijenga ardhi kwa kiwango kikubwa zaidi, mimma amaruha, kulikoni vile ambavyo wameijenga wao hawa watu wa leo. Na hapa ubira bilmadhi lilishtirak, ubira bilmadhi hii ya pili li ishtirak, asili yake ilikuwa nini? Wa amaruha akthara mimma ya'marunaha. Hapa ilitakiwa mudhari, lakini imeletwa kwa madhi lilishtirak, si yake imetoka huko. Wa amaruha akthara mimma amaruha, asili yake ilikuwa wa amaruha akthara mimma ya'marunaha, wale waliamirisha na kuijenga ardhi kwa ukubwa zaidi na upana zaidi kulikoni ambavyo wao sasa wanavyoijenga ardhi. Wajaatuhum rusuluhum bilbayinat, na waliwajilia wao, waliwaletea wao rusuluhum, mitume yao waliwaletea nini? Bilbayinat, jaa bi ba'u ta'diya, na waliwaletea mitume wao bilbayinati, hoja za waziwazi, hoja za kutosha, sio hoja hizi ambazo tunazotengeneza sisi hazitoshi, lakini unaongea na mtu amedeweka hoja zenye kutosha. Naita nini wenyewe wengine wanahitaji radi ya dabishi. Huu ni ufedhuli tu, huu ni ufedhuli tu. Zisikilize radi za Allah anapowaradi nani? Makafiri, ziangalie. Yani kuna wakati unatamani kuzisikiliza mara tano. Radi zimeshiba, lakini zinakuvuta, ndani yake kuna gingito, kuna sumaku. Radi za leo zina matusi na kashfa, haziwezi kuwa adabishi, ni kuonesha tu wewe una adabu ni kiasi gani. Radi adabishi alafu zina matusi kwenye dini, ni kuonesha ni kiasi gani wewe una matatizo. Ndio yale tunasema, tulisema juzi kuna an-nasiha, si ndio hivyo? Wazikru wadawa, maneno matatu. Maneno mawili haya kiasilia yanamuhusu Muislamu, ili neno moja linamuhusu asiyekuwa Muislamu. Nasaha na ukumbusho ni ya nani? Yaani ukisikia nasaha au ukumbusha ni Muislamu, ukisikia mlinganie sio Muislamu. Unaelewa? Lakini tazama Qur'ani inamtaka aliyekuwa nje ya Uislamu analinganiwaje? Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Kiasu aksi ni nini? Ikiwa wal mau'izati al hasana, kiasu aksi ni nini? Kuna mawaidha ghairu hasana. Mpaka Mungu anataka wal mau'izati al hasana, maana yake kuna mawaidha mwingine ni kabiha ghairu hasana. Sasa hayo hayatakiwi. Huyu sio Muislamu, bado unatakiwa umwite kwa mawaidha yenye kumvuta. Na ndio maana hata Mungu alipoongea na Musa na brother wake Harun aliwaambiaje? Faqula lahu qawlan layyina. Wanaongea na mtu kafika kujiita yeye nani? Mungu, lakini bado Mungu anawaambia ongeeni naye maneno laini mazuri. Hivi kuna mtu adui kulikoni aliyejifikia kujiita Mungu? Lakini kuna mtu anamwambia Muislamu mwenzake mpumbavu. Ndiyo dawa hiyo? Upumbavu, makhanithi, maduyuthi. Sikilizeni vizuri hizi audio. Wakati mwingine kujua upeo wa ujinga wa mtu nako ni kujua, nayo ni ilmu. Kumjua mtu ni kiasi gani hajitambui, nayo ni ilmu. Fakula lahu qawlan, ndio Uislamu unavyotaka. Mara moja miaka kadhaa nilipata kumsikia Sheikh Hamid Masudi Khatibu Jongo, alisema katika maajabu Mtu anayejiita na akili timamu anabeba dhahabu kwenye tambara la deki la chooni, alafu anakuletea mtu mwenye heshima zako, anakwambia nimekuletea zawadi. Kuna dhahabu, lakini dhahabu ile imezingirizwa kwenye tambara la deki la chooni, anakuletea wewe. Kama mtu mwenye akili timamu, zawadi ile unaipokea? Ni mnanielewa? Yaani dhahabu aliyoikusudia hapa ni Uislamu. Tambara la deki la chooni ilolibebea ni aina ya maneno unayemwambia mtu. Huyo mheshimiwa ni Muislamu, kwa sababu Muislamu kama Muislamu by nature, kitendo cha kuwa Muislamu tu, basi mtu huyo ni mheshimiwa na ana nuru ya Mwenyezi Mungu. Ndio Qur'an inavyosema, afaman sharaha sadrahu lilislami fahuwa ala nurin min rabbi. Kwa unapomuona Muislamu simchukulie tu mtu mmoja fulafula. Mwenyezi Mungu anasema afaman sharaha sadrahu lilislami, hakika yule ambaye, istifamu takriri hiyo, hakika yule ambaye Mwenyezi Mungu ameufungua moyo wake akaukubali kwenye Uislamu, basi jueni huyo anaishi katika nuru ya Allah. Anaishi kwenye nini? Nuru. Kwa hiyo kila Muislamu anaishi katika nini? Ndio Qur'an. Ndio maana nawaambia tusomeni sana Qur'an, acheni punguzeni kusoma maneno ya watu. Fahuwa ala nuri min rabbi, mtu huyu anayetembea kwenye nuru ya Allah, wewe ndio unaongea naye kwa kumtukana. Wajaatuhum rusuluhum bilbayinati, na waliwajilia wao mitume wao, ama waliwaletea wao mitume wao kwa hoja mbalimbali toshelezi. Fama kana Allahu liyadhlimahum, kwa sababu shapata basi hakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala liyadhlimahum, lamul juhudi yo. Fama kana Allahu liyadhlimahum, lamul juhudi, usije ukasema lamul illa. Basi hakuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenye kuwadhulumu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu wale wabishi wale waliokuwa madhubuti kuliko ninyi, Mungu aliwaadhibu, si kwamba aliwadhulumu, aliwanyosha, si kwamba aliwadhulumu, aliwapa stahiki yao. Fama kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu lakini wao wenyewe walikuwa anfusahum ya. Umeiona tena hiyo muraatu nadhiri bilharfi alakhiri. Angalia utaona, walakin kanu yadhlimuna anfusahum, lakini maneno yalifanywa haqu at-taqdimu ma haqqu ta'khir, kwa malengo gani? Muraatu nadhiri bil harfi al-akhir. Angalia tulikotoka tunavotua. Ukizoea zoea utajua balagha. Shika shika vitu kama hivyo kidogo kidogo. Habba na habba ujaza kiba, si ndio wanavyosema wazee? Habba ile aba na aba si nini? Si habbatun na habbatun, yani punje moja na punje nyingine ya nafaka moja moja, ujaza kibaba, ndio aba na aba, manake habbatun na habbatun. Anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa faanbatna fiha habba, ndio hiyo haba na haba, habbatun na habbatun. Ndio leo umeweka punje moja punje, ndio hiyo. Walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini walikuwa wao wenyewe ndio wanaojidhulumu. Wenzio wanafunga, wewe unatangaza umeshikwa na vidonda vya tumbo, umeshikwa na sukari, umeshikwa na presha. Walakin kanu anfusahum yadhlimun. Man amila salihan fali nafsi wa man asaa fa alaiha wama rabbuka bidhallamin lil abd. Dhallami faali ya nisba, sio ya mubalagha.
Na hiyo mani hijazia inafanya kazi ya laisa, imeakidiwa na ba'u zaida. Walaisa rabbuka dhallaman lilabid, ilikuwa hivyo sababu hiyo ni ma hijazia kama ilivyokuja katika mujadila, ma hunna ummahati au ummahatu. Asoma vizuri, ma hunna ummahatihim. Kwa nini ummahati? Ni habari ya ma hijazia, na hiyo hunna ndio ismu yake. Sio kama mbona hapa imekaa kasra, Mungu mwenyewe kaamua. Ala, semaje Mungu mwenyewe kaamua? Niliwaambia siku moja baleghe ya ilmu, niliwahi kumuuliza mzee mmoja ile wa min ayatihi al-lailu wan-nahar wash-shamsu wal-qamar fala tasjudu lish-shamsi wala lil-qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahun. Mungu kataja vitu vingapi? Min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamaru, vinne. Alafu mbele akasema wala tasjudu lishamsi wala liqamar. Katika vinne kataja vingapi? Maana yake vile vingine inaruhusiwa kusujudia. Wala tasjudu lishamsi wala alqamari. Mwanzo kataja usiku, mchana, jua na mwezi. Lakini alipokuja kukataza msisujudie jua na mwezi, hakutaja usiku wala mchana. Lakini mbele akasema wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna. Kwa nini tena aseme khalaqahunna? Kakataza vitu viwili. Kwa nini aseme wala alladhi khalaqahuma? Nyinyi mnanielewa mlokaa darasani? Tukiwa ukae darasani. Mbona hangaika na buta tu? Dunia ishi. Na Mtume Muhammad katika riwaya ya Ibn Abbas alisemaje? Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nasi as-sihhatu wal faragh. Neema mbili wanapunjwa sana watu kwenye neema mbili hizo. Nini na nini? Kuwa na afya nzuri na muda wa kufanya majambo. Kuzipata mbili dabo ni tabu. Unaweza ukawa na afya, muda una. Unaweza ukawa na muda, afya una. We pambana, vunja mambo, yani vunja mambo kwa ajili ya jambo. Ukisema mpaka nipate muda, mpaka unakufa hujapata muda. Najipanga, nitakuja kusoma, najipanga. Najipanga shekhe, naweka mambo sawa, hayatoka sawa. Amen. Kwa sababu kila siku Mungu atakuongeza mipango, ela uwe unapata. Sasa unasema hapa natakiwa nikaze, nikilegeza tu nashuka tena kiuchumi. Ndio unakaza, maana yake na muda kusoma upati. Huwezi kupata muda kusoma. Kaza tu. Usiwaone wanaosoma hawana kazi za kufanya, wameamua kuvunja mambo kwa ajili ya jambo. Kimwona mtu anasoma anayo yake ya kufanya, kavunja tu. Mwingine na watoto 7, 8, shemeji yangu Sheikh Rashid ana watoto 7, mwanamume mashallah. Lakini bado anakaa anasoma tu. Utafanyaje? Na kuachaje katika nini? Kaa darasani. Elimu kaa dawa meno eh? Hata kama umenunua 300 huwezi kumimina yote kwenye mswaki, kidogo kidogo. Hii nimenunua 300 na miminia kwenye mswaki siku moja, haiwezekani. Elimu hata kama una akili nyingi, soma kidogo kidogo. Ndio matokeo yake mashehe wa zamani unamaliza mapema. Somesha haraka haraka inaisha, anabakia hana kitu. Thumma kana aqibata alladhina asa'u su'a. Qiraa. Thumma kana aqibatu alladhina asa'u su'a. Qiraa birraf'i wa bin nasbi. Au sio hapo? Ukisoma aqibata inakuwa ni habari ya kana, na ile asua sio mafuulu bihi wewe, na hiyo sua ndiyo ismu yake muakhar. Asili yake ilikuwa nini? Thumma kana sua aqibata alladhina asau. Sio kusema asau sua, asua hapo ni mafuulu bihi, acha, sio habari hiyo. Kisha ikawa uovu, yani ikahukumika hawa ni nani? Watu wa hovyo, watu pori.
Ikawa ule uovu ndio matokeo ya wale ambao walioyang'ang'ania mabaya. Asau, wale ambao waliofanya mabaya, matokeo yake wao wamekuwa ni nani? Waovu. Na ukishasikia mtu muovu unajua masiri yake ni wapi, mafikio yake. Si unaeleweka? Thumma kana aqibata alladhina asau asua, sio? Kisha ikawa mwisho wa wale ambao walioyafanya mabaya, walioyang'ang'ania mabaya, katika wale waliotangulia, wale alladhina kanu ashadda minhum quwwatan, asua ni kuwa wao mwisho wao ni kufanya nini? Ubaya. Au asua ukawa mwisho wao ni mbaya, ni matokeo yao ni kuwa na mwisho mbaya, walikufa kifo kibaya. Asua ni kufa kifo kibaya, ndio likuwa matokeo yake. An kadhabu biayati llah, kwa maana an hiyo tunaifasiri kwamba an ajiliyatun sababia, asili yake una awili masdari sasa. Likidhbihim biayati llah, kwa nini walikuwa na maisha mabaya, matokeo mabaya? An kadhabu biayati llah, ifanye kuwa ni mafulu la, jumla nzima hiyo, kwa ajili waliamua wenyewe kupinga aya za Mungu. Si mitume waliwaletea aya, miujiza mbalimbali. Kwa nini walikuwa na mwisho mbaya? An kadhabu biayati llah, ni kwa sababu tu waliamua kupinga biayati llah, wakanu biha yastaziun, na walikuwa kunako aya hizo wakichezea. Tunafunga aya 11, Allahu yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu thumma ilayhi turja'un. Nafunga hapa. Aya hii tumeiweka hapa, tunafunga hapa kwa sababu ni dhikra wa taukidan lima qablaha. Aya hii ni ukumbusho na msisitizo wa yale yaliyotangulia. Tumeeleza kwamba sura za Maka katika jumla ya maudhui zake ni kuja kutengeneza na kusisitiza itikadi za sawa sawa, ndivyo sivyo? Sasa Mungu kaeleza hayo yote kwa ajili ya kujenga itikadi zetu. Pambana na yako, jitengenezee akhera yako, ujue mwisho wako. Kwa hivi nilivyo, mwisho wangu ni upi? Laiti itatokea Allah leo anakuchukua wewe, mwisho wako ni upi? Kwa nini? Allahu yabda'ul khalqa thumma yu'idu. Tibaku hiyo, Hiyo ni tibaku, nayo ni tibaku jalbi. Sababu tibaku ziko mbili, kuna tibaku jalbi na kuna tibaku salbi. Allahu yabda'ul khalqa, Allah ndiye anayeasisi na kuanzisha kila kiumbwa. Yeye ndo anakiasisi, anakianzilisha. Kila mmoja katika sisi, Allah hajapoteza asili ya kuumbwa kwake. Allah anamjua. Yule ambaye mbegu ilikuwa ya miogo anajulikana. Yule ambaye mbegu ilikuwa ni karanga inajulikana, sababu yeye ndio yabdaul khalqa. Na kuna atom fulani katika mwili wa mwanadamu ambayo haiozi. Hata ukitiwa kaburini utaoza wote, ile atom ambayo ndio asili yako haiozi. Ikifika wakati wa kurudi unarudi wewe wewe. Na ndio maana kule amesema walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani linnasi min kulli mathalin wa kana alinsanu akthara shay'in.
Tumedadavua kwa hakika ndani ya kitabu cha Qur'ani mfano wa kila kitu. Tumechambua chambua mfano. Mungu hakumaliza kila kitu, kuna mambo kataja mfano tu. Kinachotakiwa ni wewe kusafirisha akili yako. Ukienda kwetu Rufiji, sasa sijui nyinyi wa Makonde na walaumu. Ukienda kwetu Rufiji kuna mpunga unaitwa bora kupata, kuna afaa, kuna kilombero. Unapoupanda ardhini hauwezi ukamea bila ya kuoza, lakini ukioza ule mpunga kuna kitu kinabaki kama kilivyo. Unarudi tena kilombero ule ule, afaa ile ile, bora kupata ile ile. Soma hili kwenye mpunga, hauwezi ukachipua kama haujaoza. Hivyo hivyo kwenye mahindi. Kama unaamini ulipanda mpunga wewe au babako au babu yako au bibi yako, mbegu aliyoipanda ndiyo iliyomea, unabishaje wewe baada ya kufa kuwa utarudi wewe kama kawaida? Si ndio mfano ule ule? Walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani linnasi min kulli mathal. Vipi bora kupata akipandwa, anapokuja kuota haoti afaa, anaota yule yule. Unakuwa kama An-Nadhr ibn al-Harith aliyekwenda kuwinda na wenzake porini, akaona mfupa umeoza, akapiga mayowe na kucheka kicheko cha dhereu. Anawaita wenzake, msikilizeni huyu Muhammad, eti angalia anaupukucha ule, unatoka unga mfupa. Muhammad anadai eti tukifa tutaoza tutafufuka kama kawaida tulivyokuwa mwanzo. Inawezekanaje? Anaupukucha ule mfupa. Wanarudi kusaka, wanafika mjini tayari Mungu kashashusha aya, anamfichulia mtume. Jamaa walikuwa huko. Wadaraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha. Umeona hiyo? Wadaraba lana mathalan, eti mfano anatutolea sisi, wanasiya khalqa, hali ya kuwa amesahau yeye asili ya kuumbwa kwake. Alikuwa nini? Kunta ta'aman thumma sirta daman thumma sirta maniyan thumma sirta daman thumma sirta lahman fakasawna al'idhama lahma. Wewe ulikuwa nini? Wewe ulikuwa chakula. Wewe mwanadamu, asili yako ulikuwa chakula. Wewe ni mchele, wewe ni mahindi, wewe ni karanga, wewe ni ndizi, wewe kiazi. Sio kwa maana hiyo. Maana siku hizi mnataka sifa. Wewe ndio asili yako chakula, brother. Chakula kile kiliandaliwa kikaliwa, ikaenda kujitengeneza damu, ikajisuka na madini aliyoyatengeneza Mwenyezi Mungu kwenye mwili, ikichanganyika na maji, ikatengeneza sperms, mbegu, uchafu ule ambao umetajwa kule, alam nakhluqukum min ma'in mahin faj'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lumin faqadarna fa ni'mal qadirun. Ishi na Qur'ani. Wewe ni manitu. Leo unatanua, unanijua mimi, we nani? We manitu, we nani? Unatukana watu, unadhalilisha watu, wewe nani? Who are you?
Chakula.
We chakula. Sperm zile iliyotajwa pia katika surati Tariq, khuliqa min ma'in yakhruju min baini sulbi, ndio wewe. Hiyo min ni isti'ana, min bi maana bi, min isti'aniya, hiyo khuliqa min, min isti'ana hiyo. Wewe ni karanga bwana, wewe ni mchele, wewe ni mihogo, wewe ndizi, wewe mbatata. Hivi vilipochanganyika ndio ikapatikana Vifaa vya kukutengeneza. Asili yako umetoka huko, Mungu akachanganya na maji. Leo unabeba gunia la kilo 150 double kibini, unajiona bingwa. Unajijua we nani? Na unajiona bingwa kwa sababu una wake wanne, huku unatipa huku unatipa, unajiona bonge la mjanja. Mungu akikutaka, kama neno alosema Antar ibn Shaddad katika adab, la amruka innal mauta ma akhta al-fata laqad tiwa lilmurkha wa thiniyahu fil yadi. Ndugu yangu, naapa kwa maisha yako yote, kifo akimbakishi mtu. Ametajwa kijana hapo majazi mursal min dhikri al-ba'd wa iradati al-kull, ma akhta al-fata, sio kadhani kijana tu. Laqad tiwa lilmurkha ni sawa sawa na kamba ya kisima ndoo iliyoachiwa na ndoo yake ikaingia kwenye kisima, lakini wathiniyahu fil yadi, ncha ya kamba anayo mtu mkononi. Ile ndoo kule itakuwa inaelea, nasema imefika, kumbe kuna mtu kaishika. Akitaka wakati wote anaivuta tu ile kamba inakuja. Laqad tiwa lilmurkha wathiniyahu fil yadi. Una ujanja, lakini Mungu kaweka mfumo ule aliyotaja kule, walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma. Angalia mwisho surati Fatir. Heshimianeni. Allahu yabda'u al-khalqa thumma walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, laiti Mwenyezi Mungu angekuwa anawaadhibu watu au anawaua watu kwa sababu ya makosa walioyafanya. Akikosea mtu Mungu anachukua. Ingekuwa Mungu anafanya hivyo, ma taraka ala dhahriha min dabba, asingembakisha yote, anabunga bunga. Ma taraka ala dhahriha ay ala dhahri al-ardh, asingemwacha yoyote juu ya mgongo wa ardhi. Tena min dabba zaida litakid, anatambaa tambaa, si chura si nani, kwa sababu hata chura naye kuna wakati anatukorofisha, anatuharibia maji. Si kama Qurani ya Musailama, ya dhifda binta dhifda'in naqima tayaqanin lal ma'a takdirina wala shariba tamna'in. Si anaongea na chura? Qurani yake ile feki. Nyinyi mnanielewa? Ma taraka ala dhahriha. Na wewe mwanao akikosea usimsuse, unamwachia nani? We Mungu mbona unamkoseaje kususa mpaka anafika kusema maneno haya? Walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma. Anawaacha kuwapa gepu, labda wenyewe watarudi kwake. Usitake kujua wewe, sio kazi yako, utakufanya kazi usiotumwa. Si tunajuaje kama katubu? Sio kwani umeambiwa atubu kwako? Si mpo hai nyie au mnaongea peke yangu mimi? Au sio mgadi? Hii dini, hii ni dini. Mungu amekupa gepu hii, hakuui kwa sababu umekosea. Hata kama mwenyewe umehakikisha hapa mimi nimevurunda kweli, Mungu anakuacha upate muda wa kutubu. Sasa binadamu wanakwenda kufanya kazi wasiotubu, Mungu mwenyewe kaamua kumwacha, labda atatubu. Yuakhiruhum ila ajalin musamma. Angalia tafsiri za wanachuoni. Kwa nini Mungu anawaachia muhula watu baada ya kukosea? Sikwambii mtu kazini tu, bali kachukua mpaka mke wa mwenziwe, lakini bado Mungu anamuacha, labda atatubu, ila ajali musamma. Ikifika siku tena hujatubu, hilo lwako, nilikupa muda. Badala ya kukupa muda wewe utubu, uliamua kuongeza wake wa watu wengine. Sasa hiyo kesi nyingine. Ndio ile hadithi ya Imamu Tirmidhi, inna Allaha yumli lidhalima hatta idha akhadhahu lam yufrit. Muda nyewe ushaisha tena. Thumma ilayhi turja'un, ndio hapo Allahu yabda'u al-khalqa thumma yu'idu, Mwenyezi Mungu ndio anayeanzisha kuumba kila kiumbe, thumma yu'idu. Kibalagha tumesema kuna tibaku jalbi au tibaku ijabi, wanaita tibaku ijabi.
Na kuna tibaku salbi, ambayo tibaku salbi inakuja kutaja kitu na kukikanusha. Tibaku ijabi inakitaja kitu na kinyume chake, ndio inaitwa tibaku ijabi. Usiku na mchana unakitaja kitu na kinyume chake, tibaku ijabi. Yabda'u al-khalqa thumma yu'id, tibaku ijabi. Thumma ilayhi turja'un, kafanya iltifati. Tumefunga kwenye iltifati. Angalia, min alghaibati ila alkhitab, yabda'u thumma yu'idu, akasema wa ilayhi tu tabu, katumia ni iltifat min alghaiba ila alkhitab, ni katika zile muhassinati albidai. Wa ilayhi, umeiona hiyo eh? Hapa imefanya kazi mbili, muraatu alfawasili pamoja na hasri, zote mbili zimeingia. Wa ilaihi manake waturjauna ilaihi, wa ilaihi tu, na kwake tu ndiko mtakakorejea, hakuna kwingine mtarudi. Usije ukadhani mtakusanywa kwenu Rufiji, Nyambwanda, Ngonja. Kwa Mungu. Kwa vurugu zote zile, fitina mlizokuwa mwafanyiana, hasadi mlizokuwa mkifanyiana, matusi mliokuwa mkitukanana, dhulma mliokuwa mkifanyiana, wa ilaihi turjau. Ishini mkijua hilo. Alikuanzisha atakurudisha tena, kwa maana utakufa na ukifa haijaisha hiyo. Thumma ilaihi turjaun. Kule katika Murati al-Ubudiyya alisemaje? Walau anna idha mitna turikna lakana almautu rahata kulli hayy. Laiti ingekuwa tukifa tunaachwa tu ndio imeisha. Kifo ningekuwa utamu kwa mtu yoyote yule, hata angekuwa tajiri bora kafi, hakuna kudaiwa mshahara wala nini, wala kuna kudaiwa nguo ya sikukuu. Kuna watu washachanganyikiwa, daiwa sikukuu na watoto wake na kadhalika. Lakini ukifa nani anakuja kukudai? Baba, sikukuu kesho kutwa, shajivia. Lakini tatizo, walakinna idha mitna bu'ithna fanus'ala ba'dahu an kulli shay, tukifa tutafufuliwa. Hapo ndio kwenye shughuli, tutaulizwa kimoja baada ya kingine. Maswali matatu.
Hayya 'alal falah.